Mtazamaji, hapa ni katika ofisi za taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Kigoma, ambapo leo hii wametoa ripoti inayohusu miradi mbalimbali ya kimaendeleo katika mkoa wa Kigoma. Katika miradi 35 ambayo imegharimu zaidi ya bilioni 18 za Kitanzania, kwa mujibu wa naibu mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Kigoma John Mgala, amesema katika miradi hiyo miradi 19 imegundulika kuwa na mapungufu kidogo, kwa maana katika miradi hiyo kumekuwa na rushwa baina ya wale ambao wanatekeleza miradi hiyo.
Kwa upande wa uzuiaji ufuataji wa miradi ya maendeleo kwa kipindi cha Julai Septemba 2024 katika eneo hili la ufuatiliaji rasilimali za umma, TAKUKURU mkoa wa Kigoma imefuatilia utekelezaji wa miradi 35 yenye thamani ya shilingi bilioni 18 milioni 643 laki 337 elfu 354 na senti 27. Katika ufuatiliaji huo, TAKUKURU mkoa wa Kigoma ilibaini mapungufu madogodogo yapatao 19 yenye thamani ya shilingi bilioni 7 milioni 719 laki 4 na 8 951 na senti 29.
Na baada ya kubaini mapungufu katika miradi hiyo, wao kama taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa wamefanya jitihada mbalimbali ikiwemo kufuatilia na kuwajibisha wale ambao walitoa ama kupokea rushwa.
Mapungufu yaliyobainika yamewasilishwa kwenye mamlaka husika kuyafanyia marekebisho ili miradi hiyo iendane na thamani halisi ya fedha, yani value for money, iliyotolewa na serikali. Mapungufu ambayo yamebainika katika maeneo kadhaa kulingana na ufuatiliaji wetu, mojawapo kwa mfano kwenye mradi wa ujenzi wa mabweni matatu, vyumba vya madarasa nane na matundu 11 ya vyoo vya shule ya sekondari ya Mkungwa wilaya ya Kibondo wenye thamani ya shilingi milioni 640, tulibaini mapungufu kadhaa ikiwepo milango ambayo imewekwa tofauti na michoro, lakini pia uwepo wa nyufa katika baadhi ya kuta za majengo. Lakini pia tulibaini pia mafundi katika mradi kutokiri au kwa maandishi kuhusu mapokezi ya fedha. Kwa hatua ambayo ilichukuliwa na TAKUKURU ni baadaye milango nane ilibadilishwa na kufungwa kulingana na michoro, lakini pia nyufa zilizibwa, na pia upande wa mafundi walitekeleza zoezi la kuandika barua ya kukiri malipo ya utekelezaji wa mradi katika eneo husika. Lakini mradi mwingine ambao pia tuliufuatilia ni mradi wa kuhamisha bomba za maji kwa ajili ya kupisha ujenzi wa barabara ya lami kutoka Kibondo kwenda Mabamba wenye thamani ya shilingi milioni 98 laki 8 64 elfu 971 na senti 32. Katika mradi huu, katika ufuatiliaji tulibaini kwamba mradi kulingana na mkataba ulitakiwa ukamilike tarehe 7 mwezi wa 6 2024, lakini haujakamilika. Hadi wakati wa ukaguzi huu tulikuta kama asilimia 85 tu. Pia tulibaini kuwa mkandarasi amelipwa fedha zote shilingi milioni 98 laki 8 64 elfu 771 senti 72 bila kukatwa fedha ya zuio, kinyume na mkataba wa kazi. Na pia katika ufuatiliaji tuligundua kwamba mkandarasi hakufanya pressure test eneo la kazi kama ilivyokuwa imeainishwa na BOQ ya mradi. Kwa hiyo katika mradi huu taasisi inaendelea na uchunguzi wa kina ili pale kosa ya jinai ikibainika kwende kuwafikisha wahusika mahakamani.
Sambamba na hayo, mtazamaji, tukiwa tunaelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa ambao unatarajiwa kufanyika Novemba 27 mwaka huu, John Mgala ambaye ni naibu mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Kigoma ametoa mwito kwa wananchi wa mkoa wa Kigoma na Tanzania kwa ujumla kutokusita kutoa taarifa zinazohusu utoaji ama upokeaji wa rushwa ili kuweza kufikia maendeleo ambayo taifa la Tanzania linatamani kufikia siku moja.
Tunawahamasisha wananchi wetu wema wa mkoa wetu wa Kigoma kushirikiana na TAKUKURU katika mapambano dhidi ya rushwa katika kutoa taarifa ya rushwa na kuwa tayari kutoa ushahidi mahakamani pale ambapo watatakiwa kufanya hivyo, maana bila nyie na bila ushiriki wa wananchi wa mkoa wetu wa Kigoma inaweza kuwa changamoto mapambano yetu ya dhidi ya rushwa yakakwama. Nini wito wetu kwa upande wa wananchi wetu na mkoa wa Kigoma? Ni kujitahidi kubadili mtazamo wa kuliona jukumu la kupambana na rushwa ni jukumu la TAKUKURU peke yake, lakini pia wajione kwamba ni wajibu wao wa kuwa tayari kuunga mkono juhudi za mapambano dhidi ya rushwa hususan katika kuendelea kusimamia kwa karibu miradi yetu ya maendeleo ambayo imeletwa fedha nyingi katika maeneo yetu kwa kutoa taarifa dhidi ya watuhumiwa watakaobainika kushiriki wa rushwa ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa dhidi ya wale ambao itaonekana wanafanya changamoto za namna hiyo.
Mtazamaji, unao nafasi pia kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa maana ya Instagram, Facebook pamoja na YouTube.
Huko kote ukiingia andika Kikora FMTZ utapata taarifa ambazo tumezichapisha huko. Nikiripoti kutoka hapa katika ofisi za TAKUKURU mkoa wa Kigoma, jina langu ni Leonard Mhindi. Lakini kukumbushe tu mtazamaji, kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu.